Wengine watoto zenu wanasoma international school, sisi watoto zetu wanasoma ana auna skuli, wanaingia wanatoka majumbani saa 12, watoto wanarudi saa 12, saa 1. Serikali iliangalie hili, hatuwezi kutoboa. Nanyi ni mashahidi, nimesimama katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, moja katika vyanzo, kama serikali haijatoa jicho, maneno yangu yatakuja kukumbukwa miaka ijayo. Hatuwezi kufaulu, hatuwezi kufaulu. Hao walioko sasa maprofesa, madokta, nani alisoma masaa 18? Nani alikwenda shule masaa 12? Achana na ninyi wazee, nazungumza mimi kwa umri wangu. Kengele ya kutoka shule ilikuwa ni saa 8, hakuna habari nyingine. Inapigwa kengele skuli, sasa mwisho wa masomo, tunarudi nyumbani. Serikali imefanya kazi yake na wazazi na viongozi wa dini wanakwenda kufanya kazi yao. Mtoto atapumzika saa 9, saa 10 anakwenda madrasa, anapewa elimu ya dini, anafinyangwa sasa kimaadili. Leo tuna rundo la watu tunatarajia miaka ijayo wa kizazi hiki ndio watakuja kuwa viongozi. Wamefundishwa maadili na nani? Wakati shule mnachukua watoto zetu 12 za asubuhi mpaka 12 za jioni, mwanadini anafundisha mtoto huyu maadili lini? Matokeo yake tumedhihirisha, tumejazana rundo la mafisadi serikalini, hawana maadili, hawajalelewa kidini, mafisadi wengi. Rais anasema twendeni kulia, watendaji wanaenda kushoto. Mnashangaa imekuwaje? Hawana maadili.